Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye imempendeza kwake kuniteua tena kuwa mkuu wa mkoa na kunipangia kituo cha Kagera. Na namshukuru sana Dr. Samia kwa nafasi hii adhimu ambayo amenipatia ya kuja kuungana nanyi kusukuma gurudumu la maendeleo ya mkoa wa Kagera. Lakini vile vile napenda nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa kaka yangu Comrade Chalamila aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na sasa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kaka Chalamila, nakupongeza sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri uliyofanya Kagera. Si rahisi viongozi walioko katika chumba hiki kusema hadharani ni kwa kiasi gani wameguswa au wameumia na kuondoka kwako. Ni jambo la kubaki ndani ya nafsi. Lakini mimi kwa niaba yao nikwambie, mioyo kwa kweli imeuma sana kuondoka kwako. Imeuma kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ulikuwa umeanza kuifanya, ari na dhamira ya dhati uliyokuwa umeonyesha katika kusukuma maendeleo ya mkoa wa Kagera, lakini ushirikiano na mshikamano ambao ulikuwa umeuonyesha kwao, na wewe ukawa ni sehemu ya wao na wao wakawa sehemu ya wewe. Hivyo vimeumiza, na siku zote kutengana haijawahi kuwa furaha. Imeuma sana, lakini tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliofanya. Na ndiyo sababu sote tunatamka kwamba tunakutakia kila laheri huko uendako, na ukafanye vizuri zaidi ya ulivyofanya hapa Kagera. Tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Naamini wote shuleni tulicheza mchezo wa mbio za vijiti, na zenyewe huwa ni fupi fupi tu, mita 100 100, anaenda anachukua kijiti anampa mwingine, anakuja mita 100. Kwa hiyo haitakiwi ukae sana mpaka usahau udhanie mkoa ni mali yako. Unawekwa kidogo alafu unaenda kwingine, na kwingine nako ukaonyesha umahiri alafu unaenda kwingine. Ndio maana mimi huu mkoa wa 4 sasa. Kwa hiyo jukumu letu sasa, mimi jukumu langu ninapopokea kijiti ni kukimbia kwa kasi ili nisiangushe timu yangu, maana timu iko pembeni inashangilia, kimbia, ongeza, hivyo hivyo. Sasa nini kinatakiwa pale? Ni nyinyi washangiliaji wangu kushangilia vizuri ili niongeze spidi. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni nyepesi sana, kwa sababu siji kutunga jambo jipya na kuja kuungana na nyinyi kutekeleza ambayo yalikwisha pangwa, tuyafanye yatokee, na ikiwezekana yatokee kwa haraka zaidi. Na amezungumzia hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, team leader na wafuasi, team leader na followers. Wenzetu wazungu wanasema if you don't have followers then you are not a leader. Kwa hiyo mimi ni team leader. Kama sina wafuasi nyuma yangu, mimi sio team leader. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, tuungane pamoja, tushirikiane ili nafasi yangu ya kuwa team leader iwe na maana halisi ya team leader. Naombeni sana ushirikiano wenu. Kwa hiyo mimi niwathibitishie wananchi wa Kagera, Mheshimiwa Rais anatumbukiza fedha nyingi Kagera na anataka kuona mipango ile aliyoitumbukizia fedha inatokea na inatokea kwa wakati, bila kuambiwa kulichelewa kwa sababu 1, 2, 3, taratibu za manunuzi zilichelewa, sijui kitu gani kilichelewa, eneo lilichelewa kupatikana. Hapana, hayo hayana nafasi, kwa sababu kama mikoa ya wenzetu wakipewa fedha sasa wanatekeleza sasa, na sisi hatuna wajibu kutekeleza sasa. Na ninaamini kwa uwepo wa chama chetu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Karamagi, mwenyekiti wetu, kwa uwepo wa viongozi wetu hawa wengine, sisi watendaji wa serikali tutapata usaidizi makini wa kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa wakati. Niwathibitishie wana Kagera kwamba stendi yetu itajengwa, soko litajengwa, barabara zitajengwa, chuo kikuu kitajengwa.
Bandari zitaendelea kupanuliwa, lakini na miradi ya boost itajengwa kwa wakati. Hayo ni kwa uchache tu, lakini mengine mengi yatafanyika na yatafanyika kwa wakati. Na moja, mimi huwa si muumini wa kuongea sana, mimi huwa ni muumini wa kutenda sana. Na ninaamini wasaidizi wangu mmepiga piga simu kule Morogoro kuulizia huko mziki huo unaokuja vipi? Na ninaamini wamewapa jibu moja tu, huko bwana, kazi kazi, hapa ni kazi kazi, hakuna hadithi. Lakini niwaambie wana Kagera kwa uwazi kabisa, ninaamini siku tena mtakapoambiwa naondoka Kagera, mioyo na yenyewe itasinyaa kwa mimi kuondoka Kagera, kwa sababu hata nikiishi hapa miezi 6 tu itatosha watu kusikia mziki kwamba Kagera kazi inaendelea. Wengi walikuja hapa wanajeshi, si ndio? Wote waliokuja hapa wanaume, si ndio? Sasa huyu mwanamke halafu sio mwanajeshi, maana yake nini? Kazi kazi. Na kwangu mimi hii nayo naiona ni promotion. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniheshimisha. Walionitangulia wengi wanajeshi, walionitangulia wote wanaume, lakini nimekuja mimi mwanamke na sio mwanajeshi. Nimekuja kupiga kazi. Wanawake wenzangu, oye! Haya, hapa ni buti buti, kazi kazi, buti buti, si ndio? Haya, wote kwa pamoja, wanawake na wanaume, kazi kazi, buti buti, kazi kazi, kazi kazi.